Mtazamaji, tumeweza kuona ni kwa kiasi gani timu hizi za riadha zikifanya vizuri katika visiwa vyetu vya Zanzibar, ambapo tumeweza kuona takriban kwa 100% timu hizi zikishiriki na timu 10 ambazo zimeweza kushiriki katika mashindano haya ikiwemo KMKM Mafunzo, JWTZ, Lumumba, Mwakijopi, Chemchem na timu nyingine mbalimbali. Hapa tunaye rais wa timu hizi za riadha Zanzibar ambaye ataenda kutueleza ni kwa kiasi gani ameweza kufanikisha zoezi hili hadi leo hii mshindi wa timu hizi za riadha anapatikana.
Asante sana ndugu mtangazaji na Watanzania wote kwa jumla. Kwa jina naitwa Dr. Abdul Hakim Cosmas Chasama, ni rais wa shirikisho la riadha Zanzibar. Tupo katika mwendelezo wa kutimiza zile kalenda zetu kumalizia mwaka huu wa 2021, na tulikuwa tumebakisha mashindano haya ya klabu bingwa riadha Zanzibar ambayo hufanyika kila mwaka. Mashindano haya ni makubwa kabisa, si kwa Zanzibar tu, kwa Tanzania nzima. Vilabu vyote vimeweza kushiriki na kulikuwa kuna wanariadha ambao walileta maombi kutoka Tanzania bara ili waweze kuja kupata zile time za kuweza kuqualify kwenda katika mashindano ya Commonwealth yatakayofanyika mwezi wa 8 kule Birmingham nchini Uingereza. Tayari Zanzibar tulikuwa tuna wanariadha wa kike wanne ambao wamekwisha qualify mashindano yale ya kwenda Uingereza, na tulikuwa tuna mwanariadha mmoja mwanamme ambaye ni Ali Hamis Gulam ambaye aliisha qualify. Kwa hiyo wanariadha wale watano kambi yao inaanza mwezi Januari kule kisiwani Pemba pamoja na wale wengine wa Tanzania bara. Lakini kupitia mashindano haya kuna wanariadha wengine wamequalify, wa majina yao yatapelekwa kwenye kamati ya ufundi ya shirikisho la riadha Tanzania ili time zao zikathibitishwe. Zikithibitishwa basi Zanzibar tutakuwa tuna wanariadha kama 8 hivi ambao wameweza kuqualify na ambao watakuwa wamejikatia tiketi ya kwenda Birmingham kule Uingereza katika yale mashindano ya Commonwealth ambayo yanasimamiwa na Malkia wa Uingereza. Changamoto zilikuwa nyingi, lakini bado chama cha riadha kilisimama imara, tukapata mafanikio, tumeweza kuendesha mashindano haya kwa 100%.
Tumeweza kuona ni kwa kiasi gani ulivyochukua hatua ya utekelezaji wa ile agizo, lakini pia tuzungumzie swala zima la kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba tunaimarisha michezo katika visiwa vyetu hivi vya Zanzibar. Labda unalizungumziaje kupitia timu hizi za riadha ukiwa kama ni rais wa timu hizi?
Chama cha riadha kiko active kabisa, kinafanya mashindano mingi na kinamuunga mkono Mheshimiwa Rais, kinaunga mkono sera ya michezo, baraza la michezo na vyama. Ndio maana kuna marathon nyingi sasa hivi zina support ule utalii, zina support uchumi wa blue, na bado kutakuwa kuna marathon nyingine moja ambayo itafunga mwaka ili kwenda. Lakini yote kwa yote, na nitoe agizo moja kwamba kuna hii wizara ya utalii ambayo ni kamisheni ya utalii kwa kushirikiana na kampuni moja ya Manasi, wao walivunja taratibu, wakavunja sheria, wakakiuka taratibu, wakakiuka kanuni, wakakiuka miongozo, wakaweza kufanya mbio yao ambayo ilifungiwa na ilipigwa marufuku. Kwa hiyo chama cha riadha hakitafumbia macho jambo kile.
Chama cha riadha kitaiburuza Wizara ya Utalii mahakamani, kitaiburuza kampuni ya promotion ya Manasi mahakamani ili haki ikaweze kutendeka. Wizara ya Utalii sio yenye mamlaka ya kutoa kibali mchezo wa riadha ufanywe. Wamekiuka taratibu, wamevunja kanuni, wamevunja katiba, na kwa kosa hilo chama cha riadha kinakwenda katika vyombo vya sheria.
Labda kwanza tukupongeze kwa hilo, lakini penye mafanikio hapakosi changamoto. Tumeweza kuona baadhi ya vilabu vikilalamika katika mchezo huu kwa kuona kwamba zile sheria za timu tatu ndio ziingie katika michuano huo. Labda unalizungumziaje hilo kama ukiwa ni rais wa riadha Zanzibar?
Ni kweli timu nyingi zilijisajili na sheria ya World Athletics inasema ukisha kujisajili unajitoa kabla masaa 24. Manake tangu jana walikuwa waseme sisi hatushiriki tunafuta, lakini hawakusema. Wanafika hapa mchezo unataka kuanza ndio wanatoka. Ile haikubaliki, unahesabiwa umeshiriki na umeshindwa.
Una wito gani kwa wananchi ama Watanzania wote wanaokuangalia kwa sasa?
Wito wangu ni kusapoti michezo. Football sasa hivi iko vizuri na wafadhili wengi, inaonyeshwa live na Azam TV. Basi sasa nguvu ya serikali, nguvu ya wafadhili, waangalie kwenye vyama vingi, waangalie riadha, waangalie basket, waangalie vyama vyote. Ona riadha, tumetoa wachezaji watano mpaka sasa wanakwenda kuwakilisha Tanzania katika mashindano ya Jumuiya ya Madola kule Birmingham, Uingereza, ambapo football bado hawakufikia nafasi hiyo. Kwa hiyo riadha tuko vizuri, tukipata ufadhili tunaweza tukatangaza, tukaitangaza Azam, tukatangaza makampuni mengi, kwa sababu tunakwenda nchi nyingi, tunafanya activity katika mashindano mbalimbali.
Tumeona kwamba michezo ni ajira, labda unawashawishi nini ama unawaambia nini wananchi ambao hawaamini huo usemi usemao kwamba michezo ni sehemu ya ajira, labda unalizungumziaje katika hili?
Michezo si ajira tu, michezo ni afya. Yaani hakuna dawa kubwa kama michezo, hakuna dawa kubwa kama mazoezi. Ukifanya mazoezi maradhi mengi yanakuepuka. Kwa hiyo wito wangu watu wote wa Zanzibar, wakubwa wadogo, nani, tufanye michezo ili iwe tupate ajira, tufanye michezo tuweke miili yetu safi, tufanye michezo ili kujikinga na maradhi mbalimbali.
Asante sana mtazamaji, tumeweza kumsikia rais wa chama cha riadha Zanzibar akitoa maelezo ya kina juu ya mchezo huu, ambapo leo hii tumefika hatma ama tumefika fainali ya mchezo huu. Tumeona timu mbalimbali zikishiriki na kuweza kufanya vizuri, na hatimaye tuna wachezaji ambao wataenda kucheza katika timu mbalimbali za kimataifa. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu.
Lane 1, Halima Hamza Munga. Lane 1, Halima Hamza Munga. Lane 2, Rose Frida. Yes. Ardhi. Ardhi. Lakini tayari kabisa.